Naam, siku zote mia husema mlo ndo dawa bora ya magonjwa. Kwingineko, mwanaume mmoja wa umri wa miaka 23 alipoteza maisha baada ya kuvamiwa na mbwa. Jonathan Lelingwia ambaye alikuwa akifanya kazi ya ulinzi katika kampuni ya Malplast anadaiwa kuvamiwa na mbwa hao walioruka ukuta kutoka upande wa kampuni ya Swami Container Depot na kumshambulia. Mbwa hao walimchana chana na kumwacha na majeraha mengi huku akivuja damu kabla hatimaye kufariki kabla ya kufikishwa hospitalini. Jamaa na marafiki sasa wameitaka idara husika kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba mwenda zake anapata haki yake kutoka kwa kampuni husika.
Tunasimama sawia, imara, kidete na familia hii. Tuko tayari kujitolea kuwapatia mawakili na tutafuatilia ili tuhakikishe kwamba wenye hii kampuni na wenye wanamiliki haya jibwa wameshikwa na wamefunguliwa mashtaka, na tuhakikisha kwamba hii familia imepata haki haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo sisi tunaomba IPOA waingilie hii maneno, tutawaandikia barua rasmi. Kwa hivyo iko ujumbe kamili kwamba kuna mapolisi ambao wanatepea katika kazi wenyewe, sasa wamegeuka, wanataka kufunika hii kesi, na pia tutaandikia rasmi Internal Affairs Unit ili wachunguze hao maofisa ambao wameshindwa kutekeleza haki kwa familia.